Vyeupe wenye hela anapenda dada zuri kweli. Takuwa amechoka, ngoja nimuache tu amke mwenyewe. Nimwambie tu bosi kaniambia nije kuichapa.
Vipi ndugu yangu? Ulishamaliza?
Nimalizie wapi bosi? Nilivyokaingia huko nikamkuta amelala. Nimejaribu kumwamsha hajaamka. Sasa nikasema nimsikilizie tu. Akiamka mwenyewe ndo niichape. Wewe tena umeshakuja. Kwa hiyo ndo siichape.
Wewe mzembe sana. Pendo. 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 Chadi. Mbona haamki?
Mimi sijamfanya chochote bosi, kama nilivyokuambia hapa. Nimeingia ndani nimemkuta amelala. Sasa nikasema nimuamshe hapo. Akawa hajaamka, nikasema nimsikilizie tu, ndo bahati mbaya nikalala.
Pendo. Pendo. Chadi. Hapumui. Huyu amefariki. Na wewe ndio umeua.
Nikimuua vipi bosi? Mimi sijamfanya chochote mwanamke, sijamgusa mimi. Yaani kama nilivyokuambia tu vile vile, yani mimi sijamuua. Sasa nimuue ni kisa naye gani mwanamke wa watu muupe?
Chadi, huyu mwanamke nimemwacha hapa akiwa anaongea. Nimeongea naye mpaka natoka nje, tumekubaliana kila kitu juu yako wewe. Na wewe nimekwambia nenda kafanye kile cha kufanya utoke. Sasa imekuwaje yuko hivi? Maana wewe ndio utakuwa umeua. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Hii kesi wewe ndio utaibeba. Napiga simu polisi.
Tajiri, polisi wa nini tena tajiri? Mimi nikikwambia ukweli mtupu. Hata ukisema uniangalie hapa, unipe sio kifua uangalie moyo ndani kwenye mtima. Mimi siwezi kuua mtu bila sababu tu eti nimuue mwanamke nzuri hivi. Kwa nini tajiri? Mimi sijafanya hivyo ninavyosema, mimi sijamgusa, sijamfanya chochote. Kama ningeshakafanya hivyo mimi ningeshakwambia tu. Mimi siwezi kumfanya chochote mwanamke huyu tajiri. Kama nilivyokuambia, yani mimi nimeboka kuingia ndani huko. Nimekuta amelala pozi hilo hilo tu. Nilichokifanya mimi kumgusa tu ndo nikaona amke, nikasema nipumzike na mimi hata amka baadaye ndo umeingia wewe. Sasa mimi ni gani tajiri nikibuka kumfanya chochote mwanamke huyu?
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, wala huwezi kuniambia kitu nikakuelewa. Nakwambia kabisa huyu mwanamke wewe umemuua. Na huu msalaba wa dhambi utaubeba mwenyewe. Hivyo
Mimi nimetoka nyumbani kule kijijini kuja mjini sio kufanya mauaji. Mimi nimekuja huku kutafuta maisha, kumsaidia mke wangu na familia yangu tu. Hata mimi nije huku tena tajiri nifanye mauaji ya nini? Mbona mke huyu mimi sijamgusa wala sijamfanya chochote tu.
Yaani si taarifa hata nyumbani wakisema umesikia eti mimi nikiboka kumuua mtu mimi hata kuchinja kuku tu ntiti tajiri. Kama kuna chochote hapa cha kunipima kinachosema mtu anaongea uongo au ukweli, tumia tu uone. Mimi mikono yangu yenyewe tu kulima tu na kushika lungu getini. Ila kumfuata binadamu ati kunitoa uhai kabisa bosi, mimi angalia hata na mtu mwenyewe nikibuka kumwambia hivyo. Mimi sijamfanyia chochote mwanamke huyu. Mwanamke mwenyewe lembo tu kama mke wangu, alafu mimi ni bucket nitoe uhai tajiri kweli? Mimi sijaua bosi.
Napiga simu polisi.
Tajiri, mbona nikibuka kung'ang'ania polisi? Mda wote ndaje polisi tu. Unanichanganya, unanitisha. Polisi huko mimi napajua wewe. Unasema polisi huko ukienda utoki tena. Alafu kumbuka mimi nina familia na mke. Na blaza nikibuka kunitegemea mimi nikabuka kuja mjini. Mjini ndio imekawa kama tegemezi lao, yaani mimi wa mjini wananitegemea. Sasa wewe tena ukitaka kunipeleka polisi tena kufanya nini? Mimi na hapa mbele za Mungu. Mungu mwenyewe anashuhudia kama Mungu na mtume. Huyu mtu huyu kama nikiweza kuamka hapo sasa hivi akasema atakwambia tu. Mimi sijamfanyia chochote. Yaani nilichokifanya mimi kungusa mkono tu ndo kosa langu hilo. Wewe bosi kama umekanichoka mimi kwenye nyumba yako niambie tu niondoke zangu. Nikatafute maisha tu mbele kwa mbele, lakini kunisingizia mimi nimeua tajiri hapo kunikosea, mimi sijamuua huyu.
Pendo. Pendo.
Bosi, wewe uondokaje? Mbona kama vile unaonekana nikibuka kwenda polisi wewe. Kama vile nikitaka kunichoma mimi nikauzee jela. Sifanye hivyo bosi bwana.
Chadi, ningetaka kufanya hivyo, ningefanya muda mrefu sana. Mimi nakwenda kwenye mizunguko yangu, lakini hakikisha nikirudi huo mwili nisiukute ndani. Na anafanya hivi kwa sababu wewe umekuwa kama familia yangu, maana umenisaidia vitu vingi sana na mimi napaswa kukusaidia wewe. Hivyo basi, fanya kama nilivyokuambia. Alafu sihitaji kesi za kijingajinga ndani kwangu. Ila zingatia, nikirudi sihitaji niukute mwili ndani. Nadhani tumeelewana.
Shem. Shem. Mambo Shem.
Ah, poa, ni aje?
Safi tu. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza mara moja. Samahani lakini. Shem, tangu asubuhi sijamuona Pendo kabisa.
Na simu zake nimejaribu kumpigia zote hazipatikani. Vipi, una taarifa zake zozote?
Hapana, sina taarifa naye. Alafu mimi na Pendo tulishaachana muda mrefu. Nashangaa unakuja kuniuliza habari zake. Sikuelewi.
Mmeachana muda mrefu, lakini mbona siku zote si tunajua kuwa asipopatikana tunajua ipo kwako. Hiyo kuachana muda mrefu imetoka wapi yani?
Oh, kama amewaficha, acha mimi nikwambie ukweli. Mimi na Pendo hatupo kwenye mahusiano. Hivyo basi, taarifa zake kaulize sehemu nyingine. Kuanzia leo sitaji kuuliza taarifa zake zozote zile.
Lakini Shem,
Ah, kandugu kangu, habari ya saizi bwana.
Sasa hivi safi tu. Unikibuka kutaka nini kwenye nyumba za watu?
Ah, mimi nilikuwa naulizia ka kazi bwana, kandugu kangu.
Kazi. Unavyokaniona mimi mwenyewe mkoani tu kama wewe. Nimekuja mjini kutafuta kazi kama wewe unavyosaka. Sasa hapa nishazuia mimi. Oh, tu boy tena.
Ah, ah. Kumbe mwenyewe mfanya kazi tu mtani. Ah, kweli ndugu yangu hapa sasa lugha gongana hapa. Mimi ni mjanja mjanja, tusema nikaona jumba zuri nini na mimi niona kaka hapa, si unajua vijana sio Dar es Salaam.
Ah, kumbe nikibuka kwa janja njanja. Unikitaka kazi ya kitonga. Hapa utoboe ndugu yangu, wewe nenda kabebe zege huko. Kuna watu walima minazi mjini huko. Kawasaidie kupalilia minazi tu.
Ah, kweli baba, kweli stoboi. Basi mimi natoka ndugu yangu.
Nenda tu haraka haraka tu.
Ile kazi ulokabuka kunipa ile muda ule, mimi nimeshindwa kuifanya tu, sababu nilikabuka kutoka hapo watu wamejizana nikashindwa. Lakini bosi, mimi nasema ukweli wa moyo, huyu mwanamke mimi sijamuua wala sijafanya chochote. Nilikofika tu pale mimi sijamfanya chochote mwanamke huyu bosi.
Chadi, najua hukuhusika na mauaji.
Mpenzi, ama hakika wewe ni fundi sana, na michezo yako nimeiona, na yale mambo ambayo ulikuwa unaniambia leo nimejidhihirishia kwa macho yangu.
Kwa hiyo umeenjoy?
Ndiyo, nimeenjoy sana,
Nafurahi kusikia hivyo.
nafurahi pia.
Pendo, hivi ni macho yangu au mboni zangu zinanidanganya? Hivi mwanamke, umekosa nini kwangu? Kipi sijakupa? Kwa unaamua kunilipa hivi? Eti unataka nikupende vipi? Hii ndio sababu ambayo wewe hutaki kuishi na mimi, si ndio? Ili uweze kufanya mambo yako kwa uhuru. Sawa.
Ochu, mimi nimekuja mpenzi wangu, nahitaji tuongee, na kama itawezekana naomba tuongelee ndani.
Nisikilize nikwambie malaya. Kwangu hakuna tena nafasi. Umenielewa? Nilikupa kila kitu, lakini bado ukanichiti. Ukaona mimi ni mpumbavu, ukaona mimi sifai kwenye maisha yako. Sasa basi nisikilize. Sikuhitaji, sikutaki. Na iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye huu mlango wangu. La sivyo nitaja nikuue. Malaya mkubwa wewe.
Ochu, nakuomba mpenzi wangu, nakuomba.
Toka!
Ochu, mi bado nakupenda. Ni shetani tu alinipitia, sio lengo langu mi nikufanyie hivi. Maisha yangu mi bila wewe siwezi. Ochu, nakuhitaji, nahitaji msamaha wako Ochu, nakuomba
Nimeshasema sikutaki na wala sikuhitaji. Hivyo naomba uondoke.
usinifanyie hivyo mpenzi wangu, nakuomba.
Hey, don't touch. Nisikilize kwa makini. Nilishakwambia na nakwambia tena, sio rahisi kama unavyodhani. Nimeshafunga faili langu. Sikuhitaji wala sikutaki. Toka!
Ochu, Ochu, nakuomba.
Toka!
Ochu! Ochu! Ochu!
Kwa hiyo baada ya yote hayo sikuweza kuvumilia. Kwani mwanamke nilikuwa nampenda sana katika maisha yangu. Maana kila nikifikiria moyo wangu ulikuwa unaniuma sana, hasa pale ninapozidi kumkumbuka. Nikaamua nimuue tu.
Ndugu yangu Sam, unajua toka nilivyomfumania shemeji yako, kiukweli roho yangu inaniuma sana. Tena hasa nikikutana naye njiani ama picha yake ikirejea katika uso wangu, naumia sana.
Sasa Ochu, tayari mwanamke ushamwacha. Wewe mwache, acha kumfikiria, fikiria maisha. Unajua, wewe mwenyewe unaelewa maisha ambayo sasa hivi sisi tunaishi. Kwa hiyo ukisema ufocus sana na wanawake, huwezi ukatoboa Ochu. Achana naye.
Naelewa unachozungumza sana, lakini ni upendo. Nilikuwa nampenda sana yule mwanamke. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua kumfanyia tukio. Nimeamua kumuua tena nyumbani kwangu.
Sasa wewe unajua kabisa kesi ya mauaji jela, na ule mwili upo ndani kwako, kuna mlinzi. Itakuwaje sasa hapo?
Kuhusu hilo kuna mpango nishaupanga tayari. Baada ya kufanya ile tukio, mwanzo nikaona bora nikusingizie kesi ili mimi niweze kuishi kwa uhuru. Lakini nimeona sio haki. Nimeona dhambi itanitafuna sana. Nimeona maisha yangu yatakuwa hayana amani kabisa. Lakini sasa nimeamua kufanya uamuzi. Kwa hiyo chochote kitachokuja kutokea kwangu ama kunikuta kuanzia sasa, basi jua mali zote za humu ndani pamoja na hii nyumba na kukabidhi wewe. Kama unavyojua, sina ndugu, sina rafiki, wala sina mtoto wa kumwachia hizi mali, kwa sababu tumeishi mimi na wewe vizuri, tumekuwa kama ndugu sasa. Hivyo basi, hii ni asante yangu kwako. Nadhani umenielewa. Mimi naelekea kituo cha polisi na kwenda kujisalimisha. Hivyo zingatia tu nilokuambia.
Enzi za huko.
Za huko nzuri, sijui unaendeleaje.
Naendelea vizuri tu. Vipi ndugu yangu huyo kaka yangu na anaendeleaje?
Niliamua kuondoka pale kwa sababu nilishindwa kuvumilia. Kwa hapa nipo nyumbani. Kwa ukija mimi nitarudi.
Pole tu, ndo maisha hayo. Ila mimi nimekupigia hapa nikupe habari njema. Huko mjini mambo yamenyooka, mambo yamejipa. Nimejipata tayari na kwangu na mimi na maisha yangu tu. Sasa nimekupigia nikwambie kwamba nakutumia nauli na wewe uje.
Ah? Unachongoa unamaanisha kweli?
Kweli namaanisha.
Wewe! Mungu wangu, jinsi amini eh? Kwa nikajiandae saizi.
Nakutumia kesho asubuhi, kwa hiyo siku mbili hizi wewe mwenyewe utajua nakuja lini.
Basi sawa, mimi nakupenda.
Nakupenda pia.